Mwanangu, unaamini hili litafanya kazi kweli? Ukweli ni kwamba imani yangu imekuwa haba juu ya hili.
Baba, mimi naamini itafanya kazi, kwani ni bibi ndiyo alinihakikishia haya. Tusubiri hizo siku 3, naamini tutapata matokeo baba. Bibi aliniambia hivyo kuwa ukishajichovya mara 7 kwenye maji ya bahari, basi nuksi zote ulizowekewa za kichawi zitakuondoka baba.
Sawa, ikiwa nitarudishwa kazini na kesi yangu kuisha, hapo sasa nitaamini kila kitu.
Unatakiwa kuamini baba, maana imani huhamisha milima. Mimi naamini tutafanikiwa.
Naam, Bwana Alex, huo ndio ujumbe niliokuja kukuletea. Sasa unatakiwa kurudi kazini. Baada ya uchunguzi, imegundulika hukuhusika na lolote. Nikushukuru sana Bwana Alberto kwa kuja kunipa taarifa hii nzuri. Kiukweli sikuwa najua jambo lolote lililotokea. Nilishangaa kuambiwa nimeiba pesa nyingi kiasi kile. Na wewe Bwana Alberto wajua namna nilivyo mwadilifu kwenye kazi yangu. Ndiyo, ingawaje mwanzo watu walikuwa na mashaka sana kukuamini, kwa sababu pesa haina udhamana wala pesa haina mazoea. Unaweza ukamzoea mtu hivi, lakini kesho akawa vile, kwa sababu hiyo ndiyo fedha. Lakini mwisho wa yote, hongera sana. Alex, ni kweli nimewahi kukutana na changamoto za wagonjwa, lakini hii ya shemeji yangu Amanda hata mimi inanishangaza sana. Kiukweli tumekosa namna ya kufanya na hatuelewi kabisa ni nini kilichotokea. Dr. Frenki, ungeniweka wazi, bado niko njia panda. Ni nini hasa kilichotokea? Mke wako amejifungua, lakini cha ajabu zaidi, ujauzito wake ni bado wa miezi 3, na tulichofanikiwa kukitoa tumboni mwake ni kitu cha ajabu sana. Dokta, natamani kujua kitu hiko ni kitu gani. Tulipomaliza kumfanyia upasuaji mke wako, ndani ya tumbo lake tulikuta mnyama. Ni mnyama aina ya paka. Kiukweli hata sisi tumeshangaa sana. Lakini zaidi, yeye mwenyewe alikuwa akiropoka kuwa mganga aliyekwenda kufanya ushirikina ndiye aliyesababisha haya. Kwa kinywa chake amesema alikuwa akikuroga, na kwa bahati mbaya zaidi alikuwa anataka kukuua. Ingawaje mimi sina imani sana na hayo mambo, kama unavyojua mimi ni mtu wa sayansi, lakini hayo ni maneno kutoka kinywani mwake. Ukichanganya na hali tuliyomkuta nayo baada ya kumfanyia upasuaji, inatia mashaka kidogo. Kumbe ni kweli. Binti yangu Fiona aliwahi kuniambia kuwa mke wangu ni mshirikina na ananiroga, Sikuwa naamini hayo mambo. Kwa haya unayoyasema na niliyoyapitia huko nyuma, ni dhahiri kabisa ni ukweli mtupu pasina shaka. Dokta, huyo mtoto mimi nafikiri mngemchoma tu sindano ya sumu ili afe. Hakuna mtu anayeweza kukubali kuwa baba wa kiumbe cha namna hiyo. Ni kweli Alex, nasi tulikuwa tunasubiri kukupa taarifa hii. Unajua, tusingeweza kuamua pasina kukushirikisha.